Irene, nataka unisikilize kwa makini. Nimeenda huko, yaani nilipokuwa kule barabarani, wakati nimetoka kuja kuangalia ni wapi unapofanya kazi, nilishangaa sana. Nilikutana na mdogo wako, yaani ukimwangalia namna ambavyo alivyopauka, sijui kama ni yeye. Watu wanakaa huku mjini, mtu unakaa huko nyumbani, unajua kwamba mtoto wangu yuko mjini anatafuta, unakutana naye amepauka, hana kazi yoyote anafanya, ni kuachika tu na wanaume. Nilimwambia hata aje akae hapa, aje ajifunze. Mama, hebu niambie, mbona unazunguka zunguka? Ni kitu gani hicho unachotaka kufanya? Mdogo wangu yupi? Kwani kwa mamangu nilizaliwa na mdogo wangu? Si niko mimi mwenyewe? Huyo mdogo wangu ametokea wapi? Mama, usije ukakuta umeokota watu huko unawaleta hapa. Gracious hataki mtu nyumbani kwake. Unachotakiwa kujua ni kwamba hapa hata wewe mama unakaa tu kwa muda na uweze kuondoka kurudi nyumbani kwako. Mimi hapa ni kwangu na Gracious na wanangu tu. Unapenda kulalamika, sijui kama kitu gani. Yaani nimekwambia nimekutana na mdogo wako, badala uanze kuuliza mdogo wako anaendeleaje. Ina maana kwa mama yako ulizaliwa peke yako? Ina maana mimi sio mama yako kwa sababu nilikuwa ni mama yako wa kambo? Ina maana sikukulea, nilikunyonga katika matope, na leo hii uko hapa unapumua, umeolewa kwa sababu unakaa na mwanaume, ndo unajiona kwamba wewe hakuna mtu mwingine yoyote ambaye atakayechukua huyu mume wako, na ndio maana kila mtu anamwiba. Yaani ni cha wote huku mjini, amegeuka cha wote tu. Hivi unajua mama, mimi nimesha kuchoka. Tafadhali, nina matatizo mengi sana. Hayo ambayo unayonieleza, siko tayari kubeba mzigo wa mtu, na kama ni mwanao hapa nyumbani kwangu hawezi kukaa. Siwezi kumletea Gracious mke nikiwa naona na macho yangu. Mama, mimi nadhani wewe ungeondoka tu ukaenda naye huko kijijini. Kama maisha yamemshinda mjini, basi arudi kijijini. Liko jembe anaweza akatumia akalima na akapata chakula, lakini sio hapa. Mbona wewe hukulima? Mbona wewe hukulima ukahangaika na huyu mwanaume anayerukia kila mwanamke huku mjini? Mbona wewe hata siku moja nilikuwa nikikwambia twende shamba, unavimbisha mdomo na mashavu unayatunisha kana kwamba hutaki kwenda. Leo hii unataka ndugu yako akalime, yeye ndo ameonekana wa kupauka. Sasa hivi umempata mwanaume amekuweka ndani, ndo unaanza kujidai kwamba mama, mimi naona ni kwangu watoto wangu. Mbona wakati mimi nakulea sikukufukuza huko nje? Tafadhali mama, mimi nimeshasema hapa nyumbani kwangu hatokaa. Mtafutie sehemu nyingine ya kwenda, lakini sio hapa. Tafadhali.
Oh jamani, mwanamke mzuri mwenye adabu, yaani Kambangwa. Nilikuwa na kuangalia wakati wote nikasema kwa nini hata sikukuoa wewe? Unajua, sikiliza nikwambie Mimo, mimi na wewe tuliandikiwa na Mwenyezi Mungu kwamba mimi na wewe tuwe pamoja. Sema tu wewe ulikuwa na haraka kidogo, ukaolewa na mimi nikaja nikaoa, na wote tukapata matatizo, watu ambao tuliokuwa nao sio sahihi, lakini bado mimi nina nia, nataka nikuoe na naomba unikubalie ombi langu, kwa sababu nitakuwa ni mwanaume mwenye furaha sana.
Shemeji, tafadhali umesema nini shemeji? Unajua nakuheshimu sana. Unaniambia kwamba unanipenda? Eh? Shemeji, mimi sitaki maneno na mke wako na sitaki kugombana na mke wako. Unanijua vizuri kabisa. Kwa hiyo hayo mambo ambayo unayonieleza, hebu tufanye kama hujanieleza kitu chochote, kwa sababu sitaki tena kwa wakati mwingine uweze kunikosea adabu. Mimi sio mtoto mdogo kwamba unanichezea chezea. Hapana, tafadhali.
Hivi shemeji, nikuulize, mimi niko kwenye kitanda cha baridi sasa hivi, unajua kabisa nimetoka gerezani. Shemeji, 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 lakini pia anaweza akawa ni mke halali wa Kambangwa. Hayo majina unayoniita, wala mimi mke sina. Mke gani? Kiriki. Kiriki ilikuwa ni kama kiani, ni kikaratasi kidampa kimepita na kikaenda na upepo. Sasa unataka kusema kwamba mimi nimeoa? Sikiliza nikwambie shemeji, hebu tusiudhulumu moyo wetu kwa sababu ya mtu asiyekuwa na maana. Najua wewe, hata wewe pia unataka mume bwana.
Hivi we mzee, kumbe una haya eh? Huoni vibaya kabisa?
Ina maana mimi na nyinyi tulikuwa tunakaa nyumba hii hii, tumepishana tu milango. Leo hii unakuja kunitongoza? Sikiliza nikwambie, kama unategemea kwamba mimi watakuwa na wewe, sahau. Najua kwamba wewe ulikuwa na mke wako, hata kama mna tofauti zenu, lakini bado yule ni mke wako. Kwa hiyo tafadhali usiniingize katika hilo vuguvugu ambalo mko nalo.
Wanasema jieleze, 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 shajieleza mama. Nimeshajieleza na kila kitu nimeshakwambia. Siku ukiamua shemeji kwamba hutaki kupigwa na baridi, mimi nipo na niko tayari kabisa kukuoa. Kambangu sasa hivi sitani, naingiza chombo ndani. Kwa hiyo shemeji, ufikirie vizuri. Bwana mwenyekiti, nilikuwa nakutafuta. Unajua kuna kitu ambacho mimi nimekaa na kufikiria sana, na nimeona kabisa hili wazo ambalo limekuja la Tunu kwenda shule tunaweza tukalifanyia mpango na kupata pesa, lakini kwa kutumia nani? Wewe mwenyekiti. Mwenyekiti, wanasema kwamba wamempeleka Tunu shule. Ni shule gani ambayo alipo na ni nani ambaye anamsomesha Tunu bila kuja kumwona baba yake? Nataka aweze kunilipa kwa kumtorosha binti yangu, na hili tutashirikiana mimi na wewe ili tuweze kupata pesa. Iwe Simeon, wewe una akili timamu kweli? Yaani unakuja kuifuata serikali, yaani uanze kushirikiana na serikali kuweza kufanya uhalifu. Simeon, huoni hata aibu? Mzee mzima unasomeshewa watoto na bado unataka ukasumbue watu wanaokusomeshea watoto. Sikiliza nikwambie Simeon, mimi ningekuwa ni wewe, ningekaa kwa kutulia nikiomba Mungu huyo mtoto asomeshwe mpaka amalize, kwa sababu mimi kama baba nimekuwa ni mpumbavu na kushindwa majukumu yangu. Mwenyekiti, mimi na wewe tusidanganyane hapa. Huyo Tunu anasoma kitu gani? Tunu tunamjua mimi baba yake kichwa chake ni kizito. Mwenyekiti, unataka pesa, utaki pesa? Kwa sababu ninapojaribu kukuambia haya ni kwamba kabisa unatakiwa uelewe kwamba yule Tunu ni binti yangu, na mimi kama nataka pesa kupitia yeye ni kwamba naona kabisa hakuna mahali atakapofika. Hata huyo mtu anayesomesha ni kwamba anachezea pesa yake. Kwa hiyo mwenyekiti, uko ndani ya huu mpango wangu ama hauko ndani ya huu mpango wangu? Ndo nachotaka kujua. Wewe nimegundua na wewe kichwa chako sio kizuri. Simeon, kichwa chako sio kizuri, na ndio maana yule mwanamke aliamua kukimbia, kwa sababu kama mwanaume atakaa na kufikiria vitu vya namna hii, atakaa na kuzungumza vitu vya namna hii, unategemea ni wapi ambapo atakapokupeleka? Wanawake jamani, sijui mwalimu wao ni nani. Wengine mwalimu wao ni vipofu, wengine hata waeleweki. Basi ni tabu tupu. Yaani wewe umekaa unataka kupiga pesa kupitia mtoto wako ambaye anasomeshwa, eh? Hebu amka katika hizo ndoto ambazo uko nazo, tena usije ukanieleza mimi mawazo ya kipumbavu. Serikali kazi yake ni kusapoti kitu ambacho kinaleta manufaa katika jamii. Wewe unaleta ujinga.
Hivi wewe Lorenzo, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Unawezaje kuondoka nyumbani na kumwacha mtoto wa watu akiwa na mimba kubwa namna ile? Hivi unajua Chiku sasa hivi yuko hospitali kule anatetea maisha ya mtoto pamoja na ya kwake. Kulikuwa kunatakiwa hata watu wa kuweza kutoa damu. Ulikuwa wapi? Umebeba ndevu tu kama takataka. Yaani kila nikikuangalia najiuliza huyu mtoto ni wa nani? Ni nani ambaye mama yake huyu mtoto? Unajua Lorenzo, yani wewe ni mtu mzima ambaye una kichwa kama boga. Tena boga ambalo lile la kusinyaza.
Mama, Chiku yuko hospitali. Lakini mama, wewe si ndio ulisema utalea mimba? Mimi nilikuwepo hapa nikasema kwamba huyu mwanamke jamani, kwa kweli mimi siko tayari kuweza kumtunza. Na unajua mama, mishemishe zangu mimi sikai sehemu moja, nakuwa nahangaika huku na kule, niweze kuangalia ni namna gani kwenye hili tatizo ambalo nimejiingiza, namna kuweza kujikwamua. Bado tena unataka nikae hapa? Ningekaa hapa mama, tunaenda kujifungua wote. Kwani mimi nimebeba hiyo mimba? Si ameibeba yeye?
Yaani unaongea kama vile pang'ang'a. Linaongea kama halina akili wala ubongo huko kichwani. Chiku yuko hospitali. Huyo mtoto ni wa nani? Wakati ulikuwa umekaa na kufurahia na kucheka na kusema hii sijui nini, unataka niongee hapa hadi maneno ambayo sitakiwi kuongea kama mama. Ulikuwa uoni hilo mpaka ukampatia ujauzito? Ulikuwa uoni hilo? Sasa hivi unakuja unanieleza upumbavu. Unajua Lorenzo, hutatanga na haya maisha, hutatanga na hii dunia, kwa sababu akili yako haina akili.
na uwezi kunielewa.
Sasa mama, mimi sikuelewi kabisa. Ulitaka mimi nikae hapa nyumbani nifanyeje? Mama, hebu fikiria, sina mia, sina kitu chochote mfukoni. Mifuko ni mikavu, haina kitu chochote. Nitakaa hapa nyumbani, nitamwangalia nipiche yule. Eh? Si bora nikatembee tembee huko, naweza nikaokota hata mfuko wa mzungu. Nikakutana na pochi lenye pesa la mzungu amedondosha. Mama, wakati mwingine bwana, hebu uwe unafikiria. Mimi hospitali huko nitaenda, na pole sana kwake.
Utaenda hospitali pole yake. Ng'ombe wewe, mwangalie macho yake. Utasema baba yake akishaelewa. Lile pua utasema mguu wa ng'ombe. Liangalie kwanza. Hivi wewe mama yako ni nani? Na bahati umekuwa mtu mzima. Yaani ningekuchakata makofi.
Hivi wewe ndo unayemzuzua mume wangu wakati wote eh? Wewe ndo ambaye Kimada ambaye ulikula naye pale hotelini mpaka akapelekwa gerezani, si ndo wewe? Unaitwa Tina. Huna hata aibu. Unaacha kutafuta wanaume zako, unakuja kutafuta wanaume za watu. Hujui kwamba yule ana mke? Ama tu umependa kuingia katika ndoa ya watu watatu. Mtakuja kujifia nyinyi. Watu wengine wana maradhi. Unatakiwa uwe na akili timamu.
Jamani, watu wengine wanapenda kutafuta uchokozi jamani, watu wengine wanapenda kufia kwenye mikono ya watu. Huyo mume wako mimi nilimwita, nilimpigia mbiu kwamba namuita. Nani tena huyo kwanza mumeo? Maanake mimi nikiangalia kwenye dari yangu sijui kama naweza kutembea na mume wako. Mume ambaye umetembea naye wewe, nije nitembee naye mimi? Ah, ni kweli naitwa Tina, sikatai. Lakini mimi nakutana na watu tofauti tofauti. Na mimi wanaume wananifata mimi, sio mimi nawakimbilia.
Humjui Nante wewe? Humjui Nante? Eh? Nante ni mgeni kwako. Unataka kusema kwamba unakumbuka siku zile wakati amepelekwa polisi, nilikuona nje. Nilikuona pale ulikuwa umesimama na kikundi cha watu. Nadhani hao watu ndio ambao walikuwa wamekuja kukutoa. Sikiliza nikwambie, Nante ana familia. Waacha kuitesa familia ya Nante. Na leo nakupa onyo. Kaa mbali na mume wangu. Tafuta wa kwako. Kama kweli wewe ni mzuri, unajiona kobe maji wewe. Umevaa nini hilo? Wigi kama la kumtishia shetani.
Bi mkubwa, hebu jishikilie. Jishikilie kwanza. Nante yupi? Mimi umenikutana Nante bi mkubwa? Sikiliza nikwambie, kama umetoka huko jamani ukiwa na kichaa chako, mimi siwezi kutembea na wanaume wasiokuwa na pesa. Wanaume hawana chochote mifukoni. Yule mwanaume suruali. Bi mkubwa tafadhali, hebu nitake radhi kwanza. Inabidi nikaoge na maji ya bahari kwa hichi ambacho nilichokisikia. Kwa sababu hichi nilichokisikia sio kitu kizuri kwangu. Na kama ni mumeo bi mkubwa, mfungie kamba huko, mwambie asije kwenye vibanda vya watu. Anakuja kukopa kopa tu bure.
Kupa onyo. We jidai kama vile zimekatika huko kichwani. Kama nyaya zinatakiwa ziunganishwe ndio uweze kupata akili. Kaa mbali na Nante. Nikikukuta karibu na Nante, utanijua mimi ni nani.
Aise blaza, nilikuona siku moja kwenye daladala huko ukipiga mambo ya utingo. Unajua blaza, mimi nimekaa kitaa hapa, yani kitaa kugumu kishenzi yani. Naomba unipe mishe na mimi niweze kuwa hata konda wa daladala, basi itakuwa poa tu. Kwa sababu naona yani kabisa yani maisha naenda kuyashindwa. Alafu nakaa na mshua wangu ananisumbua kama nini. Blaza nisaidie kwa kweli. Kama kuna mtu unajua anataka utingo, niko hapa. Naweza kupiga debe tena debe la maana. Nikakusanya nyomi na kijiji nikaambaa nacho.
Sikiliza nikwambie wewe, sharobaro wa kitaa, namna ulivyovaa mavazi yako hayo unaweza kupiga debe wewe? Unaweza kupiga debe? Unajua kazi ya kupiga debe? Sio kazi ya kitoto ile. Kazi ya utu uzima, tena utu uzima kamili. Sio tu unaenda pale umepiga sopsopu, unaenda umeoga, mtoto wa mama wataki mtoto wa mama mule. Kule ni ngumu ngumu, kazi kazi. Kazi ya kiume kweli kweli. Wewe kusimama na kucharanga mdomo siku nzima unaweza wewe? Namna ambavyo ulivyokaa unaweza?
Yaani blaza, mi kazi napiga, yani napiga freshi kabisa. Nakuomba blaza, we nitafutie tu hiyo gari. Utaona namna nitakavyokuwa utingo mzuri. Yaani kwa hapa nilipofikia, yaani naweza kufanya kitu chochote tu ili nipate pesa. Kwa sababu nilipofika hapa, hata mshua wangu mwenyewe kule alikokuwa anaekaga pesa haweki tena.
Yaani anazificha ficha kama bangi vile au madawa ya kulevya. Sikiliza nikwambie blaza, nisaidie mdogo wako. Kitana kaangika kishenzi yani. Siwezi kuendelea, mambo yanaenda sivyo ndivyo.
Basi usiwaze mwana, usiwaze. Nitakutafutia hiyo moja. Kuna kisu kinatoka siku mbili hizi. Nakwambia ukaenda kuniangusha kwa sababu huyo mshua ananiamini kama kitu gani. Ukiniangusha wewe, nakwambia tena, utakuwa mimi na wewe yani hatuwezi kukaa sehemu moja tukaweza kuzungumza. Na kuamini wewe kijana, mpaka nakupeleka pale, ina maana mimi mtoto wa kiume nakupeleka pale, nimekuamini. Kwa hiyo nenda kapambane. Subiri siku mbili tatu hizi, nitakuitia chuma, utanipa namba yako.
Asante blaza, ubarikiwe sana blaza. Yani utakuwa umenisaidia kinoma noma yani.
Mungu wangu we. Wewe tena nimekutana na wewe. Imekuwaje tena? Unaendeleaje? Eh? Mke mwenzangu, rafiki yangu ambaye nilikuamini wa dhati kabisa. Na baadaye ulikuja ukawa mke mwenzangu. Yaani ukataka kupindua meza, ukataka kuniharibia familia na kumchukua mume wangu. Wakati ulijua kwamba Lee nampenda kuliko kitu chochote. Na ulikuwa uko tayari kabisa kuweza kuninyang'anya. Haya mwenzetu, waendeleaje wewe?
Tena siku yangu leo itakuwa mbaya sana, mimi kukutana na wewe. Hivi nikuulize we Latifa, ulivyokuwa unanihadisia kila kitu, ulikuwa unaona kama mimi nafurahia vile unavyonihadisia? Ni kweli sikatai, nilifanya makosa, lakini hayo makosa niliyoyafanya zaidi ni kuto kufanya juhudi na kuondoka na Lee. Nadhani kabisa yani sasa hivi ungekuwa umekaa na kulia mpaka kilio cha makamasi. Shukuru Mungu wako wewe.
Uondoke na Lee? Ama uliona kwa sababu Lee hana pesa yoyote? Ama Lee alikuambia kwamba mimi nimeshikilia kila kitu? Na kujua vizuri rafiki yangu, hukai mahali ambapo hapana faida. Mume wa wenyewe ukataka kumchukua. Sikiliza nikwambie, ningekuwa ni wewe Cindy, kwa hali yako namna ulivyokuwa, manake nadhani hujajiona vizuri. Umepauka, umeparara, yaani uko kama mwenda wazimu. Ujauzito hauwi hivyo rafiki yangu, jipende, oga, kuwa msafi.
Wewe ndo unajua kuoga, unajua kuoga. Sisi wengine hatujui kuoga. Shukuru Mungu, hicho kijianaume kilirudi katika mikono yako. Kibwanaume kenyewe kijinga sana. Mwanaume anawezaje kumkabidhi mwanamke mali zote, akakupatia kila kitu, halafu akabaki hivyo mikono mitupu, halafu unasema eti niondoke naye? Angekuwa na pesa unafikiri ningekuachia? Hata siku moja ningepambana kufa na kuzika, na tungeona nani ambaye angefanikiwa.